BMG, pamoja daima.
Tumefanya mazungumzo ya kueleweka na ya kutosha. Tumepewa plan of action ya TANESCO na kampuni yake Tanzu kwa namna ambavyo wataweza kushughulika na kazi zilizobaki, na tunapenda kuwapa taarifa kwamba kazi hizo zitakwisha kwa wakati, kwa sababu TANESCO na kampuni yao Tanzu wana uzoefu sana katika eneo hili, na tumepata assurance kwamba kazi zitafanyika, na baadhi tumeshazikagua. Juzi tulikuwa Misungwi, tumeona kazi njema wanazofanya. Kwa hivyo tukasema kwamba ni vizuri pengine ninyi kwa vile ndio mna access na wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari kuwapa taarifa hiyo kwamba kwa sasa hivi ni TANESCO na kampuni Tanzu ya ETDCO ndio itaendelea na kumalizia mradi wa REA round 3 awamu ya kwanza ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati.
Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa hivi sasa tunatekeleza huu mradi mkubwa, mradi wa REA 3 mzunguko wa kwanza unatekelezwa katika mikoa yote 25. Na mradi huu ni mkubwa kwa sababu hata gharama ya mradi huu ni shilingi trilioni 1 na shilingi bilioni 157. Ni hela nyingi ambazo serikali imetoa. Na kwa hali hiyo sisi tuna wajibu kuona kwamba hawa wakandarasi basi wanatekeleza miradi hii ipasavyo. Na baada ya kuona kwamba huyu mkandarasi anasuasua, tumeanza. Na niseme tu kwamba nitoe rai kwa wakandarasi wote kwamba tumeanza hapa rai, tumeanza hapa Mwanza, na zoezi hili vile vile linaendelea kule mkoa wa Kigoma kwa sababu tumeona na kwenye yule mkandarasi anasuasua. Kwa hiyo linaendelea na kwenyewe vile vile toka katika hatua za kusema kwamba akabidhi huo mradi kwa mkandarasi mwingine, na hasa kwa akabidhi hao wenzetu TANESCO ili waweze kuendeleza. Niseme kwamba hatutaishia tu Kigoma, na wale wakandarasi wengine ambao tutaona kwamba wanaenda ndivyo sivyo. Hata huyu NIPO anatekeleza hapa Mwanza, lakini vile vile na mkoa wa Arusha. Lakini kama tutaona na kule Arusha kwamba anafanya vile ambavyo sivyo, bado zoezi kama hili tunaweza tukalifanya. Zoezi tunalifanya kwa umakini wa hali ya juu, ni kuhakikisha kabisa wananchi kwamba pamoja na kwamba tunabadilisha, tuna imani kubwa kabisa na TANESCO kupitia kampuni yao ya ETDCO kwamba watapata ile huduma sawa tu na wale wenzao ambao hawajabadilishiwa mkandarasi. Kwa hiyo tunawaambia kwamba wawe na imani ya namna hiyo na wataona mabadiliko makubwa. Mkutano wa leo umekuwa na maana sana kwa sababu tumekubaliana mambo ya msingi ambayo kwa kweli yatatekelezwa na ETDCO ili wananchi waweze kuona kwamba wataiona tu ile tofauti kubwa kabisa kati alivyokuwa anatekeleza NIPO na jinsi ambavyo hawa wenzetu ETDCO watakavyofanya. Cha msingi tu ni kwamba wao wastahimilivu, na wala ambao tunajua kuna wananchi ambao walikuwa wameshalipia tayari lakini NIPO alikuwa bado hawajaunganishia, tunasema kwamba kuanzia wiki hii wale wananchi wataanza kuunganishiwa, na kwa maana hiyo kwamba wasiwe na wasiwasi, umeme wataupata ndani ya wakati. Asanteni sana.
Vijiji ambavyo NIPO hawakugusa kabisa ni vijiji 70, na vijiji hivyo tayari kampuni yetu tanzu ya ETDCO imeshaanza kuvifanyia kazi, na vingine viko 69 ambavyo NIPO ilifanyia kwa vipisi vipisi, yani ilifanya kazi nusu nusu. Pia vijiji hivyo tumewapatia ETDCO navyo watavifanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwa sasa hivi tunaomba ushirikiano wa viongozi wote walioko katika kata, vijiji, tarafa na kwenye wilaya ili kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika kwa haraka na umeme unapatikana kwa wananchi wote kwa uharaka.
Tumekabidhiwa katikati ya mwezi wa 7. Tumekabidhiwa tukiwa na vijiji 70 ambavyo havijaguswa kabisa na mkandarasi aliyepita, lakini tulikuwa na vijiji 69 ambavyo amechimba chimba mashimo tunakusimamisha baadhi ya nguzo. Tukibaki na vijiji vingine 88 ambazo kuna baadhi ya kazi zinafanyika, lakini bado kuna kazi zingine zitatambulika na kufanyiwa kazi. Sasa kwa kipindi kifupi hiki cha kutoka katikati ya mwezi wa 7, kati ya vijiji 70 ambao tulikabidhiwa tayari tumefanya kazi, tumeanza na kuifanyia kazi vijiji 37, 34. Kwa maana yake ni kwamba Kama tukiendelea hivi kwa mwezi mmoja tumetembea kwenye vijiji hivyo, tunaamini mpaka itakapofika Septemba angalau vijiji vyote ambavyo vilikuwa havijafanyiwa kazi basi tutakuwa tumevifanyia kazi na kufika hatua ya kuvifungia transformer. Ili tukiendelea hivyo kwa mkakati, kwa jinsi tulivyojipanga, ikifika mwishoni mwa mwezi wa 10 tuwe tumemaliza karibu viporo vyote, kwamba mradi uwe umetekelezwa ndani ya kipindi ambacho ndio makusudi ya serikali. Kwa nachowaomba nyewe waandishi wa habari ni kutufikishia ujumbe kwa wananchi, kwa viongozi, lakini hata kwa wadau wengine wote kwamba mradi wa Mwanza haujatelekezwa, isipokuwa serikali imeuchukua na imeipa kampuni ya ETDCO ambao ni kampuni makini na imeonyesha mfano kwamba inaweza.
BMG, pamoja daima.